Kwa hiyo tunaendelea kwamba ni kwa nini Yesu alikuwa anapenda kutolea mifano ya kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na harusi au mwaliko wa harusi. Mpaka ukienda kwenye Luka wa 13 mstari kuanzia mstari wa 14, Biblia inakwambia aliwaamuru wanafunzi wake waende njia panda wakawaalike watu kuja harusini. Unaona, ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo naambiwa kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na harusi ya mwanakondoo. Unaona, imefananishwa na harusi ya mwanakondoo. Kama anakuambia kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na harusi ya mwanakondoo. Sasa kwa nini Yesu alikuwa anapenda kufananisha ufalme wa mbinguni sawasawa na harusi? Na kama unavyojua kila harusi huwa inakuaga na kadi ya mwaliko, kwamba si wewe unachagua kwenda harusini, wewe unachaguliwa kwenda harusini. Unaona? Hakunaga mtu anaamka asubuhi anasema mimi naamua kwenda harusini. Japokuwa harusi wanakuambia kwamba japokuwa harusi ni jambo jema, lakini huwezi ukajiamulia tu mtaani unasema kama mimi naenda kula wali harusini leo. Kuna utaratibu. Ukitaka kwenda kula wali harusini lazima upewe kadi ya mwaliko. Sasa hiyo tuifananishe na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni watu wanakuambia ukiamua tu unaweza ukamwamini Yesu kaenda kwenye ufalme wa mbinguni. Lazima upewe kadi ya mwaliko. Hiyo inamaanisha nini? Lazima Yesu akuchague. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kwenye, ukienda kusoma kwenye Warumi, kuna kitu kinaitwa election. Unakuwa elected. Hiyo neno election linaenda kwenye wateule, au kwa neno jingine la Kiingereza tunasema the saint. Hilo neno saint linaenda kwenye set apart. Unakuwa set apart au unateuliwa. Unaona? Inasema kwamba ni saint. Yeah. Au ukienda kwenye kitabu cha Danieli anakuambia the saint of the Messiah shall take the kingdom and possess it even more and forevermore. Ile saint haimaanishi wa Kristo, inamaanisha wana wa Israeli. Ndio unarudi kwenye ile harusi ya mwanakondoo, unatakiwa upewe kadi, unatakiwa upewe mwaliko, uwe chosen. Unaona, kuna kitu kinaitwa grace and election, kwamba watu wanakuambia kwamba ufalme wa mbinguni ni neema. Je, neema inakujaje? Neema inakuja kupitia election au kuchaguliwa. Unaona, ili wewe tuweze kusema kwamba umepata neema, kwamba watu wengine wanakuambia ufalme wa mbinguni ni kwa neema tu. Nini maana ya neema? Kwa mfano wewe unaishi Majengo, ili tuweze kusema kwamba huyu mwanamke ameneemeka au mwanaume ameneemeka, kinatakiwa kitoke nini? Unatakiwa upate kitu tofauti na wana watu wote wanaishi Majengo. Au wewe unaishi Uhindini, ili tuseme kwamba huyu bwana akapata neema, au tuseme kwamba huyu baniani, kwa sababu huku Uhindini wanaishi mabaniani wengi. Ili tuseme kwamba huyu baniani ameneemeka, inamaanisha kwamba yeye yuko tofauti na watu wote wanaoishi Uhindini. Ndio maana ya neema. Na ufalme wa mbinguni sio neema tu, kuna neema na uchaguzi, au tunasema ni grace and election, kwamba wewe unapata neema alafu unakuwa unateuliwa, unakuwa elected. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Warumi, ni kitabu cha Warumi 9 kwenye King James Version. King James Version ni toleo la kwanza la Biblia. Toleo la kwanza la Biblia limetoka mwaka 1100, tafsiri ya kwanza ya Biblia kutoka kwenye Kilatini mwaka 1611. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye King James 16:11 kwenye Warumi 9 inakwambia has Israel obtained what he seek? Amekwambia kwamba the election have obtained it and the rest have been blinded. Kwa hiyo inamaanisha kwamba have Israel obtained what he seek? Kwamba inakwambia je, wana wa Israeli wote wamepata wanachokitafuta? Akasema hamna, lakini wachache waliochaguliwa. Ndio unaenda kwenye lile neno neema, au tunasema grace. Kwa Kiingereza neema tunasema grace, uchaguzi ni election. Sasa tunarudi kwenye harusi ya mwanakondoo.
Tunarudi kwenye harusi ya mwanakondoo. Anakuambia Mathayo Mtakatifu, anakuambia ndipo ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wao wenye hasira walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizini. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeeni twende kumlaki. Kwa hiyo hii harusi inayoongelewa hapa ndio ile ile harusi ilikuwa inaongelewa kwenye kitabu cha Yeremia, kwamba Israeli imefananishwa na yule bibi harusi ambaye alipewa talaka. Lakini Yesu alipokuja kama mpatanishi, alikuja tena kuwaita wale wateule katika nyumba ya Israeli, wale 144,000. Unaona, wateule waliochaguliwa kwa neema. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14:1, nakwambia, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000, naye mwenye jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya uso wao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi na mbele cha wenye uhai wanne na wale wazee, wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule. Unaona? Kwa hiyo hapa tunaendelea na somo letu ambalo linaitwa Grace and Election. Unaona, Grace and Election, hiyo neno grace inamaanisha neema. Election inamaanisha uteuliwa. Watu wengi wao wanaishia tu tunaokolewa kwa neema. Mbele ya neema kuna uteuzi. Ili wewe uonekane una neema inatakiwa uteuliwe kati ya watu wengi. Unaona? Ndio maana hapo ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana 14 tunawaona watu wanaitwa 144,000. Unaona, kwa sababu watu wengi mzee kwa sababu watu wengi unaenda kanisani unakaa kama pambo. Unaona? Unaenda kanisani yani kwamba wewe toka uwe na miaka mingapi, toka uzaliwe mama yako akakubeba mgongoni akakupeleka ukaenda kubarikiwa, mpaka leo hujawahi kufungua kitabu cha Ufunuo. Wewe si ni mjinga? Unaishi ili iweje? Yaani kwamba wewe hata kitabu cha Ufunuo hujui kimeandikwa nini. Nyie ndo kwenye Biblia mnaitwa, mnaishi, mnamaliza nini? Mnamaliza oxygen. Unaona? Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezra, watu ambao hujawahi kufungua kitabu cha Ufunuo toka uzaliwe, mnaitwa ni watu ambao mmekuja kumaliza kuchukua space hapa duniani. Unaona? Mmekuja kuishi ili mradi, unaishi ili mradi, unamaliza hapo na kufa unazikwa. Unaona? Watu ambao mmekuja kuishi ili mradi. Hujawahi kukifungua kitabu cha Ufunuo, hujawahi kuuliza kitabu cha Ufunuo kinasemaje. Unaenda kanisani umejifunga kakitenge kako, ukitoka unarudi kufanya biashara zako. Hautenge hata nusu saa ya kusoma Biblia uone bwana hiki kitabu cha Ufunuo kinasemaje. Je, kuna mtu anayeweza kukielezea kitabu cha Ufunuo hapa aweze kutuelezea? Ndio maana Biblia inakwambia siku za mwisho watu watakuwa wakijipenda wenyewe. Unapita na kana unapita na umepita umevaa kasuruali kako kakulalia. Umevaa skinny tight na unapita hapo na kitoka hapo nyinyi ndio watoaji wa mimba wakubwa, au tunawaita kwa jina jingine tunawaita wauaji. Unaona, umetoa mimba kama 14. Ukitoka hapo Jumapili leo unaenda kujificha kanisani. Unaona, kwa hiyo tunarudi kwenye grace and election. Unaona, neema na uteule. Unaona, au tunasema the elect, au tunasema wateule. Wateule wa Bwana. Kwa hiyo unaposema mtu kama umekuwa wewe ni mteule, unakwambia kwamba wewe ni tofauti na watu wengine. Hapo ndio inakuja kitu kinaitwa neema. Uteule na neema. Unaona? Kwa hiyo tukasema Ufunuo wa Yohana 14, turudi kwenye Ufunuo wa Yohana 7. Ufunuo wa Yohana 7 nakwambia, baada ya hayo nikaona malaika wanne wasimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne aliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi na bahari wala miti, hata nitakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu wateule. Unaona, wateule au tunasema the elect kwa Kiingereza, the elect, the elect. Kwenye King James Version hiyo inasema the elect. Anakwambia kuwatia muhuri watumwa wa Mungu watu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu iliyotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 140,004. Kwa hiyo hawa tunawaita the elect, au tunasema wateule. Kama lile kundi la hip hop lile lilikuwa na lile kundi la hip hop lilikuwa linaongozwa na kina Bonta, walikuwa na Bonta au nani, walikuwa wanajiita wateule. Unaposema wale jamaa walijiita wateule kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanajiona wao ni tofauti kuliko wana hip hop wengine wote. Ndio maana wakajiita wateule. Unaona, nadhani na Mheshimiwa Sugu alikuwepo kwenye hilo kundi. Walikuwa wanajiita wateule, sijui East Coast au wapi hao. Kwa hiyo wewe unaposema hawa watu fulani ni wateule, inamaanisha kwamba wewe ni tofauti na watu wengine wote. Kwa Kiingereza tunaita the elect. Unaona? Au tunasema saint. Unaona, ndio wameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7. The elect, wateule, au tunasema the bridegroom. Kwa hiyo ni Warumi 9 mstari wa 4 nakwambia, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagizo na kupewa torati, ibada na Mungu, ahadi zake, ambayo mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwamba Kristo alitoka katika Israeli kwa jinsi ya mwili. Kama kuna jamaa wiki fulani ilikuwa inaniuliza, je, Yesu ni mwana wa Israeli? Biblia inakujibu hapa, inakwambia kwamba Yesu alitoka katika kabila la Israeli kwa jinsi ya mwili. Baba yake hakuwa Roho Mtakatifu. Hayo ni mafundisho ya wanadamu. Baba yake na Yesu sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana maungo ya maumbile ya kiume kwamba anaweza kuzaa mtoto na Mariamu. Unaona? Kwamba Biblia anakwambia ambao mababu wao na katika hao walitoka Kristo Yesu. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwa jinsi ya mwili. Wewe unayesema alizaliwa kwa maana watu wanasema Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukimuuliza baba yake ni Roho Mtakatifu, hana jibu. Kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, baba yake ni nani? Mungu. Baba yake ni nani? Roho Mtakatifu. Naona anakuambia kwamba baba yake na Yesu ni Roho Mtakatifu. Una akili kweli wewe? Kwani Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu? Ana maumbile ya kiume kwamba anaweza kutoa mimba? Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mathayo 1 kuna ukoo wa Yesu. Ule ukoo wa Yesu pale Mathayo 1 haukuwekwa kwa mapambo kwamba kukufurahisha wewe. Ule ukoo wa Yesu kwenye Mathayo 1 una maana yake kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya mwili. Unaona? Kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hayo ni mafundisho ya wazungu na kanisa Katoliki hapa, ambaye ili kanisa Katoliki ndo wanafuga shetani mkubwa humu kwa uongo wao. Wanakuambia kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Iko wapi kwenye Biblia hiyo? Kwani Roho Mtakatifu ndo alimpa Mariamu mimba?
Kwani wewe tukisema kwamba umefaulu mtihani kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwani inamaanisha Roho Mtakatifu ndio alikufanyia mtihani? Alikuwezesha ukafanya mtihani? Yesu amezaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa sababu lile tendo Roho Mtakatifu alikuwa anahusika la Mariamu na Yusufu kuja pamoja. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu alikuwa ni mbali ya Daudi. Ukienda kusoma lile neno mbali inamaanisha alikuwa ni manii ya Daudi. Wataalamu wanakwambia hivyo. Tuendelee. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa njia ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Si kama kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani ni watoto wawili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wamehesabiwa kwa uzao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakujia na Sara utazaa mtoto. Kwa hiyo tunaenda kwenye lile neno election. Hata Isaka alipozaa Yakobo na Esau, Mungu alikwisha kumchagua Yakobo, lakini yeye Isaka alikuwa anampenda mtoto wake wa kwanza, kwa sababu Israeli ilikuwa ni sheria. Kwenye Torati kuna sheria kwamba mzaliwa wako wa kwanza ndio unatakiwa umpe mali nyingi kuliko wazaliwa wengine wote. Kwa hiyo kipindi Isaka anataka kumbariki Esau, unaona Mungu akafanya vitu pale, akabarikiwa Yakobo. Unaona kwa nini? Kwa sababu hasa Paulo anakuelezea hapo, ndio inakuja ile neema kwamba Yakobo alipata neema akachaguliwa. Kwa hiyo mbele ya neema kuna kuchaguliwa. Watu wengi wanasema tumeokoka kwa njia ya neema, kuna kuchaguliwa pia. Unaona hiyo tunaenda kwenye neno election. Unaona election. Unaona? Ndio maana watu wengi ukiwauliza swali wanashindwa kujibu. Ni moja kati ya maswali ambayo ni magumu kujibika. Moja kati ya maswali ambayo ni magumu kujibika. Kwa mfano mtu unamuuliza anasema kwamba Biblia imeandika watu wote wanaweza kuokolewa. Ukimuuliza ukageuka ukigeuza swali ukamuuliza, je, Mungu hajui kwamba wewe hautaokoka au wewe utaokoka? Wanashindwa kujibu. Unaona? Kwa mfano wewe unaenda kanisani kila siku, je, Mungu hajui kwamba wewe utaishia kuhukumiwa japokuwa unaenda kanisani? Anajua. Ndio maana kuna kitu kinaitwa election. Umekuwa elected kupitia neema. Kuna kitu kinaitwa grace and election. Unaona? Na wewe tu kwa sababu unasema tumeokoka kupitia neema afu unakaa hivyo hivyo. Imani inathibitishwa kwa njia ya matendo. Ithibitisha imani yako kwa njia ya matendo. Unasema kwamba umemwamini Mungu, basi tusikuone unazini. Unaona, umesema umemwamini Mungu, basi tusikuone ukifanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, kwa sababu hiyo ndio njia mpya sasa hivi hapa mjini. Unaona? Kwa sababu hatukuoni. Ukisema wewe kuna neema, sijui umeokoka kwa neema, unaenda kanisani kila siku, acha kuzini, hiyo ndio unaithibitisha imani yako kwa njia ya matendo. Kwa hiyo kuna neema, kuna kuchaguliwa, kuna kuthibitisha imani kwa njia ya matendo. Hauishii kwenye neema tu. Kwa mfano wale watu wanaoimba ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema, haiishii kwenye neema tu. Kuna kuithibitisha imani yako kwa njia ya matendo. Imeandikwa katika kitabu cha Yakobo 2. Ithibitishe imani yako kwa njia ya matendo. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Waefeso 2 kuanzia 5 kwenda chini, anakuambia kwamba tunaokoka kwa njia ya neema, lakini hiyo neema inakuja kwa njia ya imani, ambayo imani inakuja kwa njia ya matendo. Kwa hiyo ni mlolongo wa matukio. Unaona, ni sawa na unapokuwa na ziwa sehemu. Ziwa halianzi kuwa ziwa tu, lazima kuwe na mifereji inayoleta maji kwenye ziwa. Kwa hiyo unapoongelea neema, unatakiwa uanzishe hatua nyingine, neema kwa njia ya imani, ambayo imani inakuja kwa njia ya matendo.